Shukran sana Daktari Babusa kwa maongeo yako ambayo ni muhimu sana katika kuwajenga hawa wasomi wachanga wa Kiswahili ambao wamekusikiza kwa umakini sana. Naomba tumpigie makofi ambayo yanafaa Daktari Babusa. Asanteni sana. Natumai ya kuwa mmemsikiza kwa makini, mumefaidika. Tumwalike tena. Nani atamtembelea KU? Nani? Aya. So, Mr. Makanji, naona academic trip next time itaenda Kenyatta University. Tuweze kuona vile daktari na wanafunzi wake wanajikakamua huko, na bila shaka tutaweza kuomba ama kupata manufaa na tuweze kurudi Zetech tukiwa tuko na kitu ambacho tumepata ambacho tunaweza kukidhamini na kukiweka hapa katika chuo kikuu chetu ili tuendeleze Kiswahili. Asanteni sana wanafunzi kwa kutusikiza. Ningetaka kuchukua nafasi hii kumkaribisha naibu kaimu wa chansela wetu Profesa Alice Njuguna ambaye ameingia wakati daktari alikuwa anaongea, akiwa alikuwa katika shughuli zingine za chuo kikuu. Profesa, hawa ni wanafunzi wa chama cha Kiswahili cha Zetech. Naambiwa kuwa alikuwa amelala lala kidogo, lakini Mr. Makanji na Dean of Students wakawaamsha na naona wameamka kwa kishindo. Kwa hivyo hawa ni wanafunzi wako na tunajivunia kazi njema ambayo Mr. Makanji amefanya kumwalika daktari aje aongee na hawa wanafunzi. Naomba tumkaribishe Profesa Alice Njuguna kwa makofi. Profesa, karibu ongee na wanafunzi na utufungie rasmi kongamano letu.
Asante sana Profesa. Asante sana daktari, nimefurahia sana kile ulikuwa unaambia wanafunzi wangu. Sijui niongee Kiswahili na Kiswahili cho mdomo changu. Anyway, mimi hushughulikia masuala ya elimu, research na wanafunzi. Sijui research inaitwa nini kwa Kiswahili, lakini mtanisamehe. Lakini najua wanasaikolojia wale wanaangalia maneno ya watoto wachanga, wanasemanga kila mtoto anazaliwa na chombo cha kutafuta lugha. Kwa Kiingereza wanakiita language acquisition device. Ndio unaonanga watoto wakiwa wachanga ni rahisi sana kwao kujifundisha lugha. Nilikuwa naona watoto wangu, mi natoka Central Province, lakini wao hawajui Kikuyu chochote. Wakitoka nje wakikuta wanafunzi wengine, watoto wengine wanaongea Kiswahili, wakirudi nyumbani hiyo siku ni Kiswahili. Wakitoka wakute ni Kifaransa, wakirudi jioni hiyo siku ni Kifaransa. So ningetaka kuambia nyinyi kama bado mko wadogo, juu bado mko wachanga, mjifundishe lugha nyingi, sana sana Kiswahili na hizo lugha zingine kama Kifaransa na Kijerumani. Juu kama unatafsiri, sio tu kutafsiri kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Pia unaweza tafsiri kutoka Kifaransa kwenda Kiswahili na vice versa. So ni vizuri kujifundisha hizo lugha zote ndio ukue unaweza kuendelea. Sisi tulifundishwa Kiswahili na Kiingereza tukitumia Kikuyu. Na juu nikiangalia hapa sioni kama kuna mtu anaweza elewa Kikuyu. Pengine Profesa here Doreen hajui, msimjali huyu. Tulikuwa tunaamua tuimbe wimbo ingine. Ticha ni mwalimu, chair ni giti, window ni dirisha, arm ni guoko. It was a simple translation kutoka Kikuyu kwenda Kiingereza. Lakini ni mwafundishwa vizuri. Mwalimu ako hapa, wanafundisha, ako na vyombo zake, ako na shairi zake, ametunga nyimbo, ameandika vitabu. Muko na vitu nyingi sana zinaweza wasaidia ili muweze kusoma vizuri. So ningewasihi sana, pia nikishukuru mwalimu Makanji kwa kutayarisha hawa wanafunzi na kuwaonyesha kuna maneno nyingi wanaweza fanya. Na pia daktari hapa Amewaambia vizuri sana. Kuna vitu nyingi sana unaweza sema fanya ukifanya Kiswahili. Nikiangalia hapa kuna watu wengine walipoona KUCCPS imewaambia unaenda kufanya education walikasirika sana. Ukaangalia hizo subject zote, masomo yote, ukasema Kiswahili. Sasa uko aje? Si ni afadhali ulichukua Kiswahili? Wenye walichukua historia ama masomo ya dini wengine wanaumia. Lakini mnajifundisha kitu chenye mnaweza furahia sana. Nimewaambia mnaweza andika vitabu, and wacha niwaambie wenye wanaandika vitabu kama hao wanatulipisha pesa nyingi sana. Kitinda mimba chetu ako form 1, nimenunua vitabu zimejaa, hizo kamusi zote ziko kwa nyumba yangu sasa. Na ninajua ile pesa nilikuwa nikitumia kila muhula, hata natamani amalize shule. Hawa wanatengenezanga pesa nyingi sana. Sijasema mfuate mkapige ngeta. Wanatengenezanga pesa nyingi sana wakiandika vitabu. Unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa mhadhiri, unaweza kuwa mtafsiri vile ametuambia, na mimi vile amesema, na wasihi juu ya haya yote mjifundishe lugha nyingine. Sio Kiingereza tu na Kiswahili. Kama unataka kuwa Mswahili mzuri, jua lugha nyingine moja, Kijerumani ama Kifaransa ama yeyote unaweza taka. Pia ningependa kuambia kama unataka sana kujua lugha, uongee, si ndio? Lugha ni kuongea. Mimi nikiwa high school nilifanya Kifaransa na tulikuwa tunajua juu ya kuongea. Tulikuwa tunafanya oral exams. Si mliwaona wakifanya, wenye walifanya French mkiwa high school ama German, na walikuwa wanajikakamua mpaka wanaweza ongea vizuri. Sasa hata wewe jifundishe kuongea. Usikuje kusimama hapa kama mimi ukiaibisha watu wengine vile nawaibisha leo. Jifundishe na ukuwe mkakamavu, uende kuweza kuongea mbele ya watu. Na pia ukuwe na shauku. You know, energy, passion. Nikiwa mchanga nilikuwa nasikia wimbo wengine walikuwanga wanaimba Kiswahili kitukuzwe. Mimi sikupata shauku kwa hiyo mwalimu. Nilikuwa najiuliza kwa nini wasiimbe hiyo wimbo na shauku? Kiswahili kitukuzwe. Unaona? Mpaka usikie yenyewe hii ni kitu inaendelea vizuri. So, natumaini hawa wanafunzi wetu wote by the end of today mmepata hiyo shauku ya kusema yenyewe naweza jifundisha, naweza fanya vitu nyingi sana na hii lugha ya Kiswahili. So asante sana kwa nafasi ya kuwazungumzia. Nimefurahi sana kujumuika nanyi. Hata kama sijakuwa nanyi tangu mwanzo, nimeingia nikakuta yenyewe kulikuwa na furaha nyingi sana kwa hichi chumba tulipokuwa tunaongea. Na natumaini kuwa sote tumepata mawili ama matatu kutoka kwa kongamano la leo. Na pia nawashukuru sana kwa kuhudhuria na kukaa siku yote mmekaa chini. Hamjaenda hata msalani, hata hamjakunywa maji. Mmesikiliza vizuri sana. Pia ningetaka kushukuru wahadhiri wenye wamekuja, wenye wote wameongea, na pia mhadhiri wetu Bwana Makanji kwa kutayarisha hiki na wanafunzi wengine wetu hapa. Nikiwaangalia hivi, hawa ni watu wameendelea. Hawa wanaongea Kiswahili mpaka kinatoka kwa mapua. So ningewashukuru nyinyi nyote kwa hiyo mipango yenu yote, na ningesema sasa tukienda nyumbani, asanteni sana na Mungu awajalie mema. Asanteni.